Kando na hayo, muungano wa Azimio umetishia kuwa utaiangusha ripoti ya kamati ya majadiliano ambayo inaendelea kuandaliwa iwapo ripoti hiyo itakosa kuzingatia yale ambayo wamekuwa wakishinikiza. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wakikosoa mpango wa serikali kuzindua kitambulisho cha kidijitali maarufu Maisha Card na kudai kuwa wanaendeleza siasa za mwaka wa 2027. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Viongozi wa Azimio walikusanyika katika kanisa la SDA eneo la Umoja katika kaunti ya Nairobi. Serikali ikilengwa kwenye hotuba za wanaazimio wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Hapa ripoti ya kamati ya pamoja kati ya Kenya Kwanza na Azimio ikipigiwa upatu, ingawa wanaazimio wameonya.
It's very important. It's serious business. Because wengine wanasema wanatumanage. Tukae tu tukiongea nchi ipone. I heard it from a governor from Nyandarua. Wakati tunakuwa too managed. It is not going to be easy. We are there watching and moving, and we are going to move. The country is expecting some hope.
Mukileta hiyo report, mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Na wameniambia hawa watu nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe. Si mumesema hivyo?
Kamati hiyo ikiwa na wiki chache kukamilisha ripoti yake kabla ya kukabidhi vinara wawili Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga na kisha kupeleka mswada kwenye mabunge yote mawili, inaonekana itafungua mwanya wa nipe nikupe kati ya pande zote mbili.
We must look at how we can bring down the cost of living, kwa sababu watu wa Kenya wanaumia sana, na tunataka hilo likuwe kama jambo letu ambalo tunapigania kama wanaazimio.
I've never seen a nation out of economic depression ambayo inaweza kusurvive na mambo ya kuongeza ushuru, kuongeza ushuru kila siku baada ya nyingine.
Aidha, upinzani umeikosoa serikali katika kile wametaja kuwa viongozi wanaendeleza siasa za mwaka 2027 badala ya kuwahudumia wananchi.
Ukiangalia kila wanalofanya wana campaign for 2027. Si ni kweli?
In your wisdom, I don't know what you're going to do, but you need to tame this rogue government. These people are taking us on a very steep hill downward. Na sijui, we have hope in you. Na Baba, nyinyi ndio mtatuokoa.
So we want a leadership that has capacity for shame. Na wewe nakujua, wewe ni mtu muungwana. Hautaahidi hawa watu vitu ambayo hautakuja kutimiza.
Kamati ya pamoja NADCO inayoongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah imo mbioni kukamilisha ripoti hiyo kabla ya siku zilizowekwa kukamilika. Daniel Kariuki, KTN News.
Na Rais William Ruto amesema kilimo cha umwagiliaji bado ni